Watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninataka niongee neno la mwaka 2021. Mwana wa Mungu, mwaka wa 2021, Roho wa Mungu nilisikia sauti ikisema wazi kabisa ni mwaka wa hekalu. Wakati niliposikia hiyo sauti kidogo ilinishangaza sana. Nikasema, how comes? Inawezekanaje ikawa ni mwaka wa hekalu? Naamini hata wewe unavyosikia jambo hili, hata wewe mwenyewe linakushangaza. Unatafakari kwamba mwaka wa hekalu namna gani? Lakini ilibidi niende faragha mbele za Mungu kutaka kujua zaidi kwamba habari ya mwaka wa hekalu ni mwaka wa namna gani. Na ndipo Roho wa Mungu aliponiongoza kusema hiki ambacho ninataka kuongea na wewe. Mwaka huu, wana wa Mungu, ni mwaka ambao tunatakiwa tutembee kwa karibu sana sana na Mungu. Je, tutawezaje kutembea kwa karibu na Mungu? Ni mwaka ambao tunatakiwa mahusiano yetu na Mungu Baba yetu wa mbinguni yawe ya karibu sana. Nataka kwanza tusome ile Zaburi 11 mstari wa 4 inasema, Bwana yu katika hekalu lake. Kwa maana hiyo, kumbe Bwana Mungu anaishi katika hekalu. Tena ukiendelea kusoma inasema takatifu. Wana wa Mungu, ina maana ni mwaka ambao Mungu ametaka kutembea karibu sana na watu wake. Na kama anasema yeye anaishi hekaluni, lakini vile sio hekalu tu, ni hekalu takatifu. Je, tunatakiwa tuwe watu wa namna gani? Tunatakiwa tuishi kwa jinsi ya namna gani? Lakini wana wa Mungu, nataka kuambia neema ya Mungu ni kubwa. Neema ya Mungu yatosha. Tunaweza kuwa karibu na Mungu kwa kumjua Kristo. Tuna ujasiri mbele za Mungu, sio kwa kuwa sisi tuna wema wowote, ila ni kwa kuwa tumemwamini Bwana wetu Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nataka nikupe andiko. Twende tukasome Yohana 14:23. Yohana 14:23 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao. Huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo anasema kwamba ikiwa tumempenda tutashika neno lake, na Baba yetu wa mbinguni atatupenda, nasi naye anasema mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake. Nasi nani? Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu Baba na Roho Mtakatifu, na kufanya makao kwake. Kwa maana hiyo inadhihirisha wazi sasa kwamba Mungu anaishi patakatifu. Wana wa Mungu, ninataka nikupe maandiko fulani ili tuweze kuweka huu msingi uweze kukaa vizuri kabisa. Nataka tukasome kitabu cha Waebrania 10:19. Inasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Kumbe sisi tunaweza kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani pasipokuwa na hatia. Yeye ndiye anayetupa ile neema ya kuweza kumkaribia Baba na kumsogelea Baba. Wana wa Mungu, ni mwaka ambao imetulazimu kumtukuza Mungu, kumhimidi Mungu, kujitoa dhabihu kwa Mungu. Mungu hawezi kukaa mahali ni mahali tu. Mungu hawezi kuenenda na mtu ambaye yuko katika hali ile ambayo yeye hawezi kukaa. Na unajua Bwana wetu Yesu Kristo akiwa ndani yetu, Baba wa mbinguni akituangalia, anamuona Kristo, anaona ile damu yake iliyomwagika msalabani pasipo hatia, na sisi tunapata haki mbele zake, na hivyo tunaweza kuenenda naye.
Mwana wa Mungu, wakati naongea na wewe nasikia uwepo wa Mungu ambao sio wa kawaida. Acha mwaka wa 2021 tukaongozwe na Roho wa Mungu. Neno linasema katika Warumi 8:14, sitasoma maandiko yote, lakini kama una nakili nakili, 8:14 inasema kwamba wana wa Mungu ni wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Na mwaka huu Baba ametaka kutuongoza. Je, unadhani kama wewe sio mwana, hauko karibu naye, neema hii haitakupita? Wana wa Mungu, neno la Mungu linasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Yamkini huku nyuma kuna mahali hatukukuwa sawa. Yamkini huku nyuma kuna mahali hatukutembea katika njia zake vizuri. Lakini mwaka huu imetulazimu kutembea katika kusudi la Mungu. Imetulazimu kutembea katika mpango wa Mungu ili kwamba tuweze kuona mkono wa Mungu. Tukitaka kuona mkono wa Mungu, wana wa Mungu, mwaka 2021 tutembee katika mpango wa Mungu. Na yeye amesema ni mwaka wa hekalu. Wana wa Mungu, mwaka huu katika shughuli yote utakayoifanya, katika jambo lolote unalolifanya, acha Mungu awe sehemu ya kazi yako. Acha Mungu awe sehemu ya biashara yako. Acha Mungu awe sehemu katika nyumba yako, kwa watoto wako, kwa ndoa yako, kwa familia yako. Kila jambo utakalolifanya, hakikisha unamshirikisha Baba. Kila hatua unayotaka kuifanya, hakikisha unakwenda naye. Kama tulivyosema kwamba wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo imekubidi kumkabidhi njia zako ili kwamba tufanane naye. Katika kuenenda kwetu tuenende sawasawa na yeye. Katika kuongea kwetu tuongee sawasawa na yeye. Katika kila jambo tuwe karibu na Mungu. Wana wa Mungu, ninataka tusome tena mstari huu. Oh Jesus, tuende katika kitabu cha Waefeso. Efeso 4 mstari wa 23. Neno linasema, mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Nitarudia, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Wana wa Mungu, imebidi kufanywa upya, utu wetu ukafanywa utu mpya. Kuna vitu ambavyo tulirithi katika ule utu wa zamani, ule utu ufao. Naongea katika mambo ya kiroho zaidi, ule utu ambao unatuzika kwa haraka. Wana wa Mungu, mwili huu mara zote unawaza kutukosesha, lakini nafsi zetu na roho zetu zinawaza yaliyo juu kwa Baba. Na mwili huu unajua kabisa wenyewe haufi, wenyewe hauendi popote zaidi ya kwamba unaenda ardhini. Kuna mahali itafika maisha, kama tunavyojua ni safari, inatulazimu kuvua mwili. Mwili huu sehemu yake ni kwenye udongo, kama vile ulivyoumbwa na udongo. Lakini pumzi yetu, roho zetu na nafsi zetu zitaondoka. Mwana wa Mungu, ni wakati wa kuwa karibu sana na Bwana muumba wako. Ni wakati wa kusogea karibu yake sana. Katika kitabu cha Isaya kuna mambo kadhaa ambayo tutaenda kutembea nayo katika huu mwaka wa 2021, huu mwaka ambao Bwana amesema ni mwaka wa hekalu. Oh Jesus, namshangaa Mungu kabisa. Mwana wa Mungu, tafakari hili jambo kwa undani sana. Kwa nini Mungu anasema huu mwaka ni mwaka wa hekalu? Haikuwa katika ndoto wala, ilikuwa ni sauti kabisa. Ni mwaka wa hekalu. Tafakari jambo hili mwana wa Mungu, nimelitafakari kwa muda mrefu sana. Tukienda kusoma kitabu cha Isaya 55, nimekuambia kuna mambo fulani ambayo tutaenda nayo katika huu mwaka wa kutembea katika hekalu. Katika huu mwaka wa hekalu wa kutembea na Mungu. Neno linasema, haya, kila aonaye kiu njoo majini. Mwana wa Mungu, imekupasa kuwa na kiu na shauku ya kutembea na muumba wako. Na utakapokuwa na hiyo kiu na shauku ya kutembea, ya kuwa na uhusiano wa karibu na Baba, ya kuhakikisha Baba yuko mahali hapa, kama nilivyokusomea hiyo Yohana, kwamba tukitembea na Kristo Baba atafanya makao ndani yetu na yeye hukaa mahali patakatifu.
Mbinguni ni mahali patakatifu. Ndani ya mahali ambapo Mungu anaishi ndani yetu ni mahali patakatifu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ili kwamba tuweze kutembea naye, imetulazimu kutembea na Yesu Kristo zero distance. Tushikamane na Kristo namna hii. Yeye aliyemwaga damu yake msalabani, aliyenyenyekea hadi mauti, akawambwa mtini, akachomwa ubavuni, ikatoka damu, yakatoka maji. Hakikisha yu ndani yako anaishi. Hakikisha ni Bwana wa maisha yako. Hakikisha umemwamini, hakikisha umemshika, hakikisha unatembea naye. Hakuna jinsi yoyote utakayoweza kuwa karibu na Baba ili kwamba uenende naye pasipo Kristo ndani yako, kama nilivyokusomea katika hiyo mstari ya Yohana. Na neno linaendelea kusema, na asiye na fedha njooni mnunue mle, naam njooni mnunue divai na maziwa. Lakini anaongea kwa habari hii kwamba kama wewe una upungufu, umepungukiwa, njoo katika hekalu la Bwana ili kwamba upate utoshelevu. Kwa hiyo utoshelevu wetu, baraka zetu, kuinuliwa kwetu, kubarikiwa kwetu, kuponywa kwetu, uzima wetu, afya yetu itatokana na kutembea karibu na Baba, kwa sababu amesema ni mwaka wa hekalu, imetulazimu kuchagua. Je, kuna mambo mawili. Mungu ni nuru, lakini yule mharibifu ni giza. Tutaamua wenyewe tuongoze katika wema au tuenende katika ubaya, tuenende katika uzima au tuenende katika mauti. Tunajua kabisa kwa Baba kuna uzima, tena uzima wa milele. Yesu ni nuru ya ulimwengu, lakini lile giza mwisho ni mbaya, mwisho ni uharibifu, mwisho ni mateso, mwisho ni maumivu. Lakini kwa Baba kuna furaha, kama tunda la Roho linavyotuambia, kuna amani, kuna utu wema, kuna kiasi, vitu hivyo vikaenende na sisi. Kuna uaminifu, kuna uadilifu, kuna utu wema. Rekemoshinterepapa rikobosekenteremosika. Nasikia nguvu ya Mungu ni ajabu kabisa. Mwana wa Mungu, nimekuambia katika hiyo saa 55 kuna vitu ambavyo utaenenda navyo katika huu mwaka wa kwenda wa kutembea na hekalu. Nitapita haraka haraka, lakini ni mwanzo mpaka mwisho. Kuna vitu muhimu kabisa pale. Nikienda kusema, anasema nisikilizeni kwa bidii. Sikilizeni hili neno naloongea kwa bidii, wana wa Mungu. Neno hili ni uzima, neno hili ni uhai, na neno hili linatokana na mistari ninayokusomea kutoka kwenye hili neno la Mungu. Neno hili lililoandikwa kwenye Biblia kama tunavyojua ni logos. Lakini mwana wa Mungu, hili ninalolileta kwako ni rehema, ni neno la uzima, ni neno la uhai, ni neno ambalo Bwana anazungumza na wewe katika mwaka wa 2021. Inasema nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema. Je, wana wa Mungu, tunataka tule kilicho chema au tunataka kinyume cha hili? Kwa sababu kama tunavyojua, kama nilivyowaambia, kinyume cha hili ni uharibifu. Anasema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono, tegeeni masikio yenu na kunijia, sikieni nafsi zenu zitaishi. Sikia mwana wa Mungu neno hili Baba analosema. Ukatembee karibu sana na muumba wako. Uhusiano wa mtu binafsi na Mungu ni muhimu sana. Hata wakati Yesu Kristo atakaporudi, wakati roho yako itataka kuachana na mwili wako, kumbuka kilio chako, sauti yako, utamuita Bwana, na Bwana atakutazama, na Bwana atakusikia, na Bwana atakujibu. Lakini ikiwa hauko karibu naye, itakuwa ni maumivu, itakuwa ni mateso, itakuwa ni vilio, itakuwa ni fedhea. Mwana wa Mungu, neno hili likaishi ndani ya maisha yako. Tena ninaendelea kusoma kwa kurukaruka, anasema tazama, taifa usilolijua na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia kwa sababu ya Bwana, Bwana Mungu wako, kwa ajili yake mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Hiyo nataka kukupa kile ninachosikia ndani yangu kwa ajili ya huo mstari. Wana wa Mungu, wewe utafanyika baraka kwa watu wengine utakapotembea kama ninavyokuelekeza. Lakini kuna watu watakuja kwenye maisha yako watafanyika baraka, wengine watatoka mbali, lakini hata wewe utakutana na watu kutoka mbali. Utaweza kuwa baraka kwa wengine, lakini kuna watu watafanyika baraka kwenye maisha yako katika mwaka wa 2021. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, mtu asiye haki Aache mawazo yake na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Mstari wa 8 unasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu. Njia za Mungu, mwana wa Mungu, zi juu sana. Na ndiyo maana anasema ni mwaka wa kutembea, ni mwaka wa hekalu, ni mwaka wa kutembea na yeye, ni mwaka wa kushikamana na yeye. Mwana wa Mungu, katika kazi yako unaifanya, acha Mungu awe sehemu na hiyo kazi. Acha Mungu awe sehemu na hiyo biashara, kama nilivyokuambia, katika kitu chochote mshirikishe na awe sehemu katika kumtolea dhabihu, katika kumsifu, katika kumtukuza, katika kumshukuru, katika kumwadhimisha, katika kumtambua yeye, katika kueneza habari njema za ufalme, katika kuvuta wengine kuja kwa Kristo, katika kuwaambia wengine neno hili. Hapo juu utasoma vizuri na utaenda taratibu, hatua kwa hatua. Wewe utaandika kitu ninachozungumza, na hii klipu, hii audio itakuwepo, utaendelea kuisikiliza. Anasema njia zangu zi juu kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukayo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipusha. Wana wa Mungu, tutakapokuwa karibu na Mungu, muumba wetu, muumba wa mbingu na nchi, kupitia Kristo mfalme, kupitia Kristo ambaye ni mkombozi wa ulimwengu, kupitia Kristo yeye ambaye alipopigwa akawambwa mtini, tumesamehewa maovu yetu, tukasamehewa dhambi zetu, tukasamehewa ule utu ufao, na sasa tunaidiwa maisha ya uzima wa milele. Wana wa Mungu, yule ambaye ametuwezesha kumshinda yule mharibifu, tukitembea naye, tukishikamana naye, tukimtazama yeye katika yote, katika vyote, katika dhiki, katika taabu, katika yote, katika furaha, katika chochote ambacho Mungu atakuwa amekubarikia. Mwana wa Mungu anasema mvua inasema kuzalishwa na kuchipu, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipusha, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu. Neno hili linalokuja kwako kutembea na Mungu, hata kunyeshelea mvua, mwana wa Mungu, utastawi katika kitu ambacho umekiona, hata katika jambo litakalokuwa ni jambo la namna gani, jambo utakalokuwa umeona kama limekauka kabisa, jambo utakaloona kwamba limeonekana hakuna matumaini tena, lakini ukimtazama yeye na ukashikamana naye, ukahakikisha uiachi njia, unatembea katika kusudi lake katika ndoa yako, unatembea katika kusudi lake katika biashara yako, unatembea katika kusudi lake katika kazi yako, unatembea katika kusudi lake watoto wako, katika kuwafundisha yaliyo mema. Mwana wa Mungu, utakuwa salama, utakuwa salama. Kama nilivyokuambia, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Tena anaendelea kusema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, neno la kwamba ni mwaka wa hekalu, mwaka wa kushikamana na muumba wa mbingu na nchi, mwaka wa kushikamana na yule aliyeshikilia pumzi za wanadamu, mwaka wa kushikamana na yule aliyeshikilia. Yeye ni baraka, mwana wa Mungu. Yeye anaishi, yeye anaweza, yeye ameziumba mbingu na nchi, yeye amekuweka duniani, yeye ameweka vitu vyote vilivyopo. Ukishikamana naye, mwana wa Mungu, na uona utukufu usiokuwa wa kawaida. Mbele kuna utukufu usiokuwa wa kawaida. Mbele kuna utukufu usiokuwa wa kawaida. Upo utukufu usiokuwa wa kawaida, mwana wa Mungu. Anasema halitamrudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Shika hilo, mwana wa Mungu, shika hilo neno, shika umstari. Maana mstari wa 12, mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Kutakuwepo na furaha utakaposhika hili neno, kutakuwepo na amani. Mwana wa Mungu, moyo wako ukamwadhimishe Bwana, moyo wako ukamsifu Bwana, moyo wako ukamshukuru Bwana, moyo wako ukamtukuze Bwana, moyo wako ukamtolee dhabihu, ukasimame naye katika mafungu yako ya 10, ukasimame naye katika sadaka zako. Mungu atajua kama umemaanisha na umeshika hili neno na umeamua kutembea nalo na umemuelewa kwa kufanyika kuwa sehemu katika yeye. Amekupa nguvu, amekupa uzima, amekupa afya. Unaamka asubuhi, unaenda kwenye shughuli zako. Hakikisha kila anachokupa, kila anachokupatia, amekuwa sehemu katika hicho, sehemu yake ya 10. Hakikisha, mwana wa Mungu, unatoa kwake katika kazi yake ya kueneza Injili, katika kazi yake ya kuifanya, kazi yake ya kuifanya ya kueneza habari njema za wokovu. Remoshenterebosika.
Rikomoshentere masaya rapapashikaramusikirie. Wana wa Mungu, ukiendelea kusoma kwenye mstari wa 12, kuna mambo ya kushangaza yatatokea. Yako mambo ambayo yatakushangaza kabisa. Adui amekusudia mabaya, lakini Mungu amekusudia yaliyo mema. Sasa kazi ni kwako kufuata yaliyo mema kama nilivyokuambia, neno hili nalirudia, au kufuata ule uharibifu. Kuna mambo ya kushangaza yatatokea, lakini kama utashikamana na Mungu utauona huo utukufu niliokuambia. Lakini kama heremoshika ribosikantaramoshika, mwana wa Mungu, neno hili linaishi, neno hili ni uhai, neno hili ni uzima. Ni mwaka wa kutembea karibu sana na Muumba wa mbingu na nchi. Ni mwaka wa kushikamana na Kristo. Ni mwaka wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haongozi mtu ni mtu tu. Watu wote ni watu wa Mungu, watu wote. Lakini wana wa Mungu ni wale waliomwamini Kristo ambaye ni mzaliwa wa kwanza katika Roho, wakazaliwa katika Roho. Roho Mtakatifu akaishi ndani yao na yeye atawaongoza. Na Mungu anaenda na wale wanaoongozwa na yeye, na ndani yao atafanya makao, na ndani yao ataishi. Kwa hiyo kutakuwa na mambo ambayo yatakuwa yasitofahamu, lakini wewe ambaye utakuwa umeshikamana naye, mambo yale utauangalia ukuu wa Mungu, utauangalia uwezo wa Mungu. Mungu atajitukuza katika lile, na wewe utatoka kama dhahabu iliyo safi, na wewe utamfurahia Bwana wako. Mwana wa Mungu, kumbuka, wewe utakayemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna maisha ya umilele. Haufagi, utavua mwili, lakini mwili wako utakuwa salama. Mwana wa Mungu, iko neema ya kipekee mwaka wa 2021 kwa wewe utakayeshikamana na Mungu. Wewe kama mwana, baraka za Mungu utazirithi. Kuna uzima, kuna afya, kuna utoshelevu, kuna kuinuliwa, kuna kustawishwa, kuna furaha, kuna amani, kuna kila kilichochema, kuna uzuri wa kila namna. Mwaka wa hekalu. Remosheke remosikirie. Naenda kumalizia. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Simama imara, mwana wa Mungu. Mwaka wa hekalu, mwaka wa hekalu. Mwaka 2021 ni mwaka wa hekalu. Nimewasomea hiyo Zaburi ya 11 mstari wa 4. Hekalu ni mahali anapoishi Mungu, lakini ni patakatifu sana. Mwaka wa hekalu. Remo sekentere musika. Ujumbe huu umekuja kama fumbo kubwa. Wakati Roho wa Mungu aliposema na mimi mwaka wa hekalu, mimi mwenyewe niliona hilo fumbo na nikashindwa kuelewa. Lakini nilipoendelea kwenda faraga naye kwa maombi katika kufunga, akaendelea kunielewesha. Na najua jinsi siku zinavyoenda, jinsi tutakavyoendelea kuona yako mengi yatadhihirika na atayadhihirisha. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikufunike. Upendo wa Mungu Baba uenende nawe. Ushirika wa Roho Mtakatifu usikupungukie. Baba wa utukufu, ninakushukuru, ninakuadhimisha Bwana wangu, ninakuadhimisha Mungu uketie mahali pa juu. Ninasema asante kwa ajili ya neno lako hili, neno hili ambalo Baba umetaka lije kwetu kwa mwaka wa 2020. Neema yako Baba ikafunika watoto wako, waweze kuenenda nalo, waweze kutambua yaliyofichika, waweze kutambua ili fumbo, waweze kutambua yaliyoko sirini, ili Baba wa milele, Baba wa utukufu, asiwepo wa kupungukiwa, asiwepo wa kuachwa, asiwepo wa kuanguka, asiwepo yule mharibifu asinufaike kwa lolote, kuzimu isinufaike kwa lolote, jehanamu isinufaike kwa lolote, bali ufalme wako Muumba wa mbingu na nchi ukanufaike. Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako isiyoweza kuelezeka. Nakushukuru kwa ajili ya upendo wako usio kwa kawaida. Ninasema asante Baba wa neema. Wana wa Mungu, na watamkia nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama neno lilivyosema, wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu akawaongoze. Wewe ambaye hujamwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mwana wa Mungu, mwambie Bwana Yesu, kwa nguvu zangu siwezi. Fuatisha neno hili. Mwambie Bwana Yesu, siwezi kwa nguvu zangu. Ninakuamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kaa ndani yangu ufanye makao, Bwana Yesu, mkombozi wa ulimwengu. Nisamee uovu wangu, nisamee dhambi yangu. Kuna mahali nilikosea. Kama mwanadamu siwezi, nimekosea sana. Ninaomba rehema zako na huruma zako, ukanitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Ninaungama, nimeshuka, ninatubu, ukanisamee Bwana wangu Yesu Kristo. Nimekuamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Niendeshe Baba, nifundishe njia zako, nikawe salama katika mwaka wa hekalu. Shwari kuu imekuwa kwako mwana wa Mungu. Amini Kristo anaishi ndani yako. Anza safari yako na Bwana, ukauone wema wa Mungu na ukuu wa Mungu na utukufu wa Mungu. Kumbuka neno hili, ukitaka kuona mkono wa Mungu, tafuta mpango wa Mungu, mwaka wa hekalu. Amen.